Hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika hapa tukiwa na afya njema. Kipekee pia nichukue fursa hii kuwashukuru waandaaji wa mafunzo haya, hongereni sana. Lakini pia kwa niaba ya mkuu wetu wa wilaya Kanali Isaac Anthony Mwakisu, tuwashukuru pia kwa kutualika kuwa wageni rasmi, kwa sababu pia tuna wajibu wa kujua nini kinaendelea katika eneo letu la utawala ili kuweza kuyachukua na kuyafanyia kazi katika kuendeleza usimamizi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wote ambao mlioalika kwa kushiriki, kwa sababu nyinyi pasipo kuitikia wito huu shughuli hii ingeshindikana. Mjipongeze na mjipigie makofi. Ndugu washiriki, kwa namna pekee pia nipeleke salamu hizi kutoka kwa nitoe salamu hizi za shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mara zote amekuwa mstari wa mbele kujali wananchi, hususan wale ambao ni wanyonge. Vile vile pia nichukue fursa hii kuishukuru Wizara ya Katiba na Sheria na Shirika la Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP kwa kutuletea elimu ya sheria na masuala ya huduma na msaada wa kisheria. Nimejulishwa kwamba pamoja na mambo mengine, washiriki watapata fursa ya kukumbushwa kuhusu haki na wajibu kwa taifa kwa nafasi mbalimbali walizonazo. Aidha, masuala ya usuluhishi wa migogoro kwa njia mbadala, ndoa, ukatili wa kijinsia, mirathi na wosia, ardhi na masuala ya haki za binadamu na utawala bora yatafundishwa. Niwasihi washiriki wote kutumia fursa hii vizuri, kwani kwetu sisi Wanakasulu huduma hii ni ya upendeleo wa pekee na imekuja kwa muda muhafaka na tulikuwa tukihitaji sana. Naomba mpige makofi. Wakati wanatoa salamu wamesema huduma hii ya mafunzo haya inatolewa kwa Kasulu na Kibondo tu katika mkoa kwa upekee, kwa sababu sisi ni wakarimu sana, tumekuwa tuna wageni wengi na tunaishi nao, ni ndugu zetu na tunawapenda kwa sababu wanatuletea fursa. Uongo kweli? Kuna miradi inakuja hapa kama uyoga, kwa sababu mama anaupiga mwingi na anaendelea kuweka mazingira mazuri na wadau wa maendeleo. Sasa uwepo wale watu mjue kabisa miradi ile ya maji, sijui elimu, sijui afya haijiiji tu, kwa sababu kuna watu huwa wanaupiga mwingi huko. Kwa hiyo tuwashukuru kwa hilo. Pia ndugu washiriki, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2017 kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipitisha sheria ya msaada wa kisheria, ambapo dhumuni la sheria hiyo ni kuwezesha watu wasio na uwezo wa kumudu gharama za mawakili kupata huduma za msaada wa kisheria. Sheria hii inasimamiwa na kuratibiwa na Wizara ya Katiba na Sheria. Tuko pamoja? Sasa kwenye hili naomba nikazie. Kumekuwa kuna shida, na shida ambayo tunaipitia sisi upande wa wilaya, watu wetu hawajui wanatakiwa kwenda wapi. Kitu cha kwanza wanakimbilia kwenda mahakamani, wanakimbilia kwenda kwenye mabaraza. Ukishaenda kwenye baraza, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hata rais anapata wakati mgumu, kwa sababu wale watu wamepewa mamlaka kamili, si ndio? Sasa kabla hawajaenda kule, inabidi sisi tuwashauri kitaalamu, na tunaamini wataalamu kutoka hizi paralegals nyinyi ni wasomi, si ndio? Kapao wapao, si ndio? Na sisi serikali tumeajiri watu wasomi ambao walisoma wakasomea vitu hivyo, na ndio maana aliyesoma udaktari hajapewa utendaji. Kama kuna mtendaji hapa alisomea udaktari anyoshe mkono, kwa sababu wewe una kazi yako kule kwenye utendaji utatuharibia. Yupo? Hayupo, si ndio? Sasa haya mambo hao wenzetu wamekuja kutuongezea madini ili tukawashawishi na kuendelea kuelimisha wenzetu kule. Jamii yetu inahitaji sana huduma yetu, inahitaji sana elimu ile ambayo serikali iliwekeza kwetu ili tuwasaidie. Kesi nyingi zinazoenda mahakamani, zinazoenda kule kwenye mabaraza, watu wakapao na wapao, mnajua nyinyi ni majirani zangu pale, tunaongea sana, lakini nimefurahi. Naomba mwapigie makofi nyinyi wakubwa kutoka wizarani hapa mbele. Mkurugenzi utaacha, mkoa naye ataungana. Hawa vijana wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Mimi Sababili pale ndugu yangu wa Luita, yaani hawa vijana karibia kila siku lazima niwapigie simu, kwa sababu mimi wateja wanaofika kwenye ofisi.
Wanatoka kona zote za wilaya ya Kasulu. Kwa hiyo ukishasikia umetokea wapi, namba yako ya simu fulani, kuna mgeni amekuja hapo, kuna moja mbili tatu, wewe ndio unaijua location ya hilo eneo. Je, hiki anachoongea ni sahihi, si ndio? Ndugu zangu nao akikwama anakuja. Kwa hiyo wasingekuwa mchango wao ni mzuri, mngekutana na mabango hapa, mngeanza kusolve mabango kwanza ndio mwanze kuja kutupa elimu, lakini kwa sababu wanafanya kazi ndio maana wamekaa hapo kuwasikiliza na watasikiliza, wataenda kuwafundisha na wenzao. Naomba mwapigie makofi. Kwa hiyo tulichukue mafunzo haya kama sehemu ya kuwasaidia wananchi, kwa sababu wanapokimbilia kwenye zile mamlaka zingine kuna namna fulani haki inapotea. Sasa wenzetu wamekuja kutulisha madini ili tuwalishe watu wetu haki zao ziweze kwenda vizuri. Tunaweza kuwa tunajisifia kweli migogoro ya ardhi imepungua kwa sababu imeisha. Je, iliishaje? Ishaje? Inawezekana mwenye pesa ndio aliyekuwa anapata, na hawa watu ambao hawana hela ndio wanaopotea, kwa sababu pia kwanza hana hela, akifikiria akienda kule anatakiwa atoe nauli, akifika kule anatakiwa awe na mwanasheria ambaye mwanasheria naye anataka apewe kitu. Ingawa wenzangu wakapao na wapao wao hawataki kitu, huwa wanajitolea, wanajua wenyewe wanaishije, wanafanya huduma ya kijamii, charity, si ndio? Lakini kule kwingine wanapoendaga wanakamliwa, aende tena akauze kale kaploti ambako akana mgogoro ili apate nauli, ampe huyu mwanasheria, amtengenezee maneno yenyewe unakuta amewekwa pale Kiingereza kilichokuja na ndege. Yaani mwananchi watu haelewi. Akifika barazani akiangalia masuti yale hajawahi kuvaa, anaanza kuogopa, mwisho wa siku anakosa ile haki yake, kumbe angeweza kuipata. Kwa hiyo mchukulie haya mafunzo vizuri, ndugu zangu, kwa sababu tunataka kuwasaidia wananchi. Tuko pamoja?
Ndio.
Ili viongozi wakija, Makonda akija siku nyingine, mabango haya yale makubwa makubwa ambayo yako kwenye saizi yenu, yale madogo madogo tunakuwa tumeyasolve. Sasa ndugu washiriki, katika ibara ya 120B ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, ilani inaongozwa na serikali iliweka mikakati ya kuendeleza juhudi na kuimarisha utawala wa sheria nchini kwa kuelekeza serikali kuchukua hatua. Serikali tunayoongea hii ya awamu ya sita ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi. Ingekuwa haikushinda CCM tungeongea ilani nyingine, lakini sasa ni ilani ya CCM, hakuna nyingine mbadala, sawa? Hatua za kuimarisha mfumo wa wasajili wasaidizi katika halmashauri zote ili kuwezesha uratibu na utoaji wa msaada wa kisheria katika wananchi, ikiwemo msaada wa huduma za kisheria kwa masuala ya mirathi na ndoa. Tumekubaliana hiki ni kikao kazi. Ili swala la mirathi na ndoa, ndugu yangu, ni mtambuka. Bahati mbaya huku ndoa za kimila sio sana, maana zile zinatupa nguvu zaidi. Sasa tunachukuana sana. Mi pale nafungisha ndoa, ila nyingi huwa zinakuja pale, zikija kwa siku hata 40 nyingi zinatoka kwa wakimbizi. Ndio anasema tuna manufaa kweli, lakini hizi zingine mambo ya Kigoma huko ndo anakuja. Niwakumbushe tu, huduma inaendelea pale, na huduma ile inasaidia kupata haki. Makofi. Ambao hamjahalalisha halalisheni, kwa sababu kuna haki zinaweza zikapotea. Usijiangalie wewe kwa sababu leo mzima, kesho ukiondoka mke wako anakosa haki, kwa sababu ndugu zako pia wana jambo pale. Jasho lako unaolitafuta leo na wenyewe wanalitumbulia, baadaye wao watafute ya kwao. Vivyo hivyo tuelimishe wananchi wetu. Sasa hapa kwenye masuala ya mirathi na ndoa, kapao na wapao mnaijua siri hapa. Kuna mambo nyinyi watendaji wenzangu huko tunadanganyika, kwa sababu sisi wanawake tumekuwa wengi, wanaume wanaruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Ikitokea familia bwana alikuwa na mke zaidi ya mmoja, imekuja ile miutasari, angalia wale watu mara mbili mbili. Usisaini saini tu, nina mifano. Ikiwezekana ita pande zote, hata kama wanawake walikuwa sita, mmoja alijikata akaenda akapata mpenzi mwingine ambaye ana mapenzi mengine, waite ili usiingize watu kwenye matatizo. Na nasema haya kwa sababu nimekuwa nikikutana na marehemu mmoja, vyeti vya kifo zaidi ya kimoja. Tuko pamoja, lakini na miutasari zaidi ya mmoja, kwa sababu ataenda pale Mrusi, Yake. Akitoka hapo anaenda kata ya Ruhita, anagonganisha bi mkubwa mwingine, sijui tunaelewana? Siongei vitu vya kusadikika. Sasa vile vitu wakishachukua pale, wanaenda kwenye kutengeneza mirathi. Sasa hakimu kule anafanyaje? Yeye anaangalia tu dokumenti, tunaenda sawa, mzigo unaenda. Wanaenda sasa kwenye mambo ya huko, wameshaanza kudhulumiana. Huu mkate huu ni wa wote, huu wa sisi, mimi ndio nilikuwa mke wa kwanza, mimi wa mwisho ndio niliachiwa. Sasa mambo yanakuwa bam bam, alafu mambo yameshafika kwenye uamuzi wa mahakama. Sasa jambo linakuja kwa mkuu wa wilaya. Sheria inasema usiingilie maamuzi ya mahakama. Ukiangalia movie, hapo sasa huyu aliamuaje? Lakini ukiangalia hii kitu inaanzia sehemu ambapo ni sisi tuko hapa, tulikuwa wapi? Mmeona tunavyojikanyaga, eh? Lazima tufanye kazi as a team, tuwasaidie wananchi ili hiki ambacho kinakwenda kufundishwa hapa ilani itekelezeke kweli kweli, tusiendelee kuumiza hizi familia na koo zinaparangika. Koo na familia zikiparangika hamna taifa, kwa sababu taifa linajengwa kuanzia ngazi ya familia, na hata dini inajengwa kuanzia ngazi ya familia. Kwenye familia kama una watoto wakumbushi kwenda kuswali msikitini, watoto wakumbushi kwenda jumuiya, kanisa kuna kanisa, kuna msikiti hakuna. Kwa hiyo tulichukua hili kwa uzito, kwa sababu tumekasimiwa madaraka haya katika maeneo yetu. Ambao mnachoka mnisamee, kwa sababu ni mara moja haya mafunzo yanatokea. Ndugu washiriki, mafunzo haya yamejumuisha kada mbalimbali. Lengo kufanya hivyo ni kuimarisha ushirikiano na kuhakikisha kuwa tunawasaidia wananchi kupata haki zao kwa wakati. Jambo limekufika, unataka likae miezi miezi, tayari wengine wameshaenda huko kwenye mabaraza na kwenye mahakama. Tayari hata kile ulichokuwa unataka kushauri hauwezi kushauri, kwa sababu tayari kuna ogani nyingine imeingia pale. Kwa lazima ufanye kazi, utoe huduma kwa ubora kwa wakati, ili kurescue mambo mengine ambayo yanaweza yakatokea na kupunguza vihatarishi vingine. Kila mmoja wetu ni muhimu katika hili kuzingatia. Kwanza kabisa kipekee naomba tutambue jukumu muhimu ambalo wasaidizi wa kisheria wanatekeleza katika mfumo wetu wa kisheria. Wasaidizi wa kisheria ni mashujaa wasioimbwa wanaofanya kazi kwa bidii na kwa usumbufu mkubwa ili kuziba pengo kati ya sheria na watu wa kawaida. Kupitia mafunzo yao watapata ujuzi wanaohitajika ili kutoa usaidizi wa kisheria, ushauri na usaidizi wa watu ambao wanaweza kupindisha changamoto ngumu katika mfumo wa kisheria. Hivyo basi, kwa kuwajengea uwezo wasaidizi wa kisheria katika masuala ya sheria na haki za binadamu, tunaziwezesha jamii zetu kwa kuzipatia zana za kutafuta haki na kudumisha haki za msingi za kibinadamu. Ndugu washiriki wenzangu, kama mnavyojua, maafisa watendaji wa kata wanahudumu kama wawakilishi wa mstari wa mbele wa utawala katika ngazi ya kata. Maafisa hao wamekabidhiwa jukumu la kuhakikisha kwamba haki na ustawi wa watu binafsi ndani ya mamlaka yao zinalindwa. Sasa tunasema maafisa watendaji wa kata, lakini hapa tunamaanisha mpaka yule wa mtaa na kijiji mpaka kitongoji. Kwa hiyo haujaja hapa bahati mbaya. Unachokipata hapa unahakikisha unaenda kule kwa watu wako unawaweka chini. Na hao matili yatolewe kabla zoezi halijafungwa, kwa sababu tumekuwa tukishiriki makongamano huko, semina wa huko duniani, wanatuambia tutaandikeni email, tutawatumia miezi 6, mwaka inakata, ili tu wala watu wasipate yale matili, ili wewe kila siku wewe unakuja kutufundisha fundisha. Sasa mimi naenda kufundisha nini? Kwa hiyo ila mnichukue kama chachu, kwa sababu na sisi tunataka kufanya kazi. Yes. Aidha, nanyi ndugu zangu waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa halmashauri ya mji, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, hapa mmebeba kofia za madiwani wenu wote mnaoongoza. Hawa wenye viti wa huduma za jamii na wao watawasapoti, yale mafiga yenu yatakwenda vizuri kule. Ninyi pia ni wawakilishi wa wananchi katika maeneo yenu. Mnalo jukumu la kuhakikisha kwamba mnatetea haki za wananchi wenu ambao mnaongoza na maslahi yao. Sisi tunatekeleza, ila mkiona tunapindapinda, ndio maana mmeitwa hapa.